Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Na wapenzi watazamaji wa Mtaani TV, kama kawaida yetu leo tumekuja na makala mpya kwa ajili yenu, na leo mada ambayo tumeandalia ni jinsi ya kufanya mapenzi na mwanamke wakati wa ujauzito. Sijui staili ambazo ukifanya mwanamke anaweza akakaa kwa amani kabisa na isimsumbue kwa mama mjamzito. Bila shaka kila aliyoko kwenye mapenzi ana kiu ya kufahamu staili mbalimbali atakazotumia katika uwanja wa huba kumpagawisha mwenza wake aliye mjamzito. Kimsingi kuna staili nyingi sana, ijapokuwa nyingi huhitaji wapendanao wawe wana sarakasi, yaani wawe wepesi wa viungo. Leo nitazungumzia staili ambazo mwanamke mjamzito anaweza kutumia na mwenza wake wakiwa katika huba na kumfanya afurahie tendo la ndoa. Na panapo majaliwa nitazungumzia staili nyingine ambazo kila mmoja wetu anaweza kutumia katika majambozi kumpagawisha mwenza wake. Kuinama. Hapa mwanamke anapaswa kuinama na kushikilia ama kiti, kitanda au kitu chochote kitakachomfanya asichoke miguu yake wakati mwanaume atapokuwa akimwingilia kimwili. Hii ni staili nzuri kwa mwanamke mjamzito, kwani mwanaume hataweza kulisukuma sukuma tumbo lake. Hata hivyo, staili hii ina tatizo moja: uume wa mwanaume hawezi kukisugua vizuri ama ipasavyo kinena. Na ikumbuke kwa mwanamke ili aweze kufika kileleni lazima mwanaume asiwe mvivu kukishughulikia kinena cha mwanamke, kwani ni moja kati ya sehemu kuu ya mwanamke inayoamsha hamasa ya mapenzi na msisimko wa ajabu unaompelekea mwanamke yoyote yule kufika kileleni. Hivyo mwanaume hapa lazima ahakikishe anatumia mkono wake kumshikashika mpenzi wake kinena ili kumhamisha kimahaba. Lakini wakati unamshika mwanamke sehemu hiyo, lazima ahakikishe vidole vyake si vikavu, kwani endapo vitakuwa havina unyevunyevu, basi lazima mwanamke ataumia mara baada ya kupapaswa navyo katika kinena, kwani kinena kimefunikwa na ngozi laini. Hivyo mwanaume anapaswa kuhakikisha vidole vyake havi vikavu ili kumwezesha kuamsha hamasa yake ya mapenzi. Staili nyingine hapa ni kukaa. Mwanaume anakaa kwenye kiti kisha mwanamke anakaa kwenye mapaja yake. Hapa uume wa mwanaume hautaweza kuingia wote, hali itakayomfanya mjamzito asiumie, na mjamzito mwenye mimba miezi 8 hufurahia zaidi staili hii, kwani ikumbuke kuwa katika kipindi hiki mtoto huwa tayari ameshuka. Mwanamke huonekana kuchoka na kulemewa na tumbo. Hivyo kwa kuwa mtoto huwa ameshuka, mwanamke husikia maumivu sana pindi mwanaume anapotumia staili fulani fulani ambazo humpa nafasi kuingiza uume wake wote, kwani mtoto huwa ameshuka, hali inayopelekea kusukumwa na uume wa mwanaume pindi unapoingizwa na hivyo kumsababishia mwanamke maumivu. Labda tuongee kitu cha muhimu tu. Ni kweli katika kipindi cha ujauzito wanawake wengi hujisikia kuchokachoka sana, hali inayowafanya wasipende kushiriki tendo la ndoa. Lakini hali huwa tofauti kwa wanaume wengi pindi wapenzi wao wapo wajawazito, kwani ni kipindi ambacho mwanaume hufurahi sana kushiriki tendo la ndoa na mjamzito, kutokana na ukweli kuwa katika kipindi hiki mwanamke huwa na joto la kutosha sehemu zake za siri, joto ambalo humfanya mwanaume apagawe. Hivyo mjamzito anapaswa kuhakikisha anafanya kila analoweza kumpa mwenza wake unyumba, isipokuwa tu endapo atakuwa ameshauriwa na daktari. Kutoshiriki tendo la ndoa kwa sababu za kitaalamu. Ukisoma makala haya, tafadhali mjulishe na mwenzio ili ajifunze pia. Tusiwe na imani zile za mwanzo za kusema oh, sijui nini hivi vitu. Hapana, watu tumekuwa na imani potofu juu ya ushiriki wa tendo hili kipindi cha ujauzito. Hapana, zipo staili nyingi na nyingi, na hizi tu za leo zilikuwa tu baadhi za kuweza kukufumbua wewe. Endelea kutufuatilia Mtaani TV kwa video zaidi na zaidi ambazo tutakuelekeza jinsi gani ya kufanya mapenzi na wajawazito, jinsi gani ya kufanya mapenzi na mwanamke ambaye anaonekana hajakuridhisha, na vitu vingi zaidi na zaidi kuhusiana na mapenzi.
Kama kweli mapenzi yako yalikuwa yana shida, kama ulikuwa unaona shida, basi Mtaani TV tupo kwa ajili ya kukurahisishia, tupo kwa ajili ya kufanya mpenzi wako akuone bora. Kama zamani alikuwa anakuona si kitu, basi sisi ndio kila kitu, tunataka turudishe heshima yako. Basi kama huja subscribe, subscribe hapo chini kwenye alama nyekundu ili uweze kuwa pamoja nasi, ili uweze kuwa karibu nasi kwa kila video yetu moja yoyote ambayo tunakuwa tunaweka Mtaani TV. Tunasema asante sana, asante kwa kushiriki nasi, asante hujapoteza muda wako, najua kuna kitu umejifunza. Tupo pamoja sana.